Tumekuja huku, lengo letu ni kuja kuwaona waathirika wa mafuriko kata ya Mwaya, lakini huko Katumbasongwe na maeneo mengine. Lakini rais wetu Dr. Samia wakati tunajiandaa kuja huku ametupatia baadhi ya vitu tuvilete. Naomba nivitaje, alafu hapa tutasema tunavyoviacha hapa ni vitu gani, vingine tutakabidhi kwenye kamati ya maafa ya wilaya. Sasa vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wetu ametupatia vyenye thamani ya shilingi milioni 35, ambavyo unga mifuko 50 ya kg 20 20, lakini pia mablanketi 100, mikeka 300, ndoo 100, vyandarua 94, maji katoni 100, sabuni katoni 4, magodoro 50, mashuka 50 na sukari tunaendelea kufanya utaratibu tani 3. Lakini pia kuna wamama pale Mbeya wanaitwa Sauti ya Mama Afrika. Wao wakasema aha, mnaenda huko kwenye mafuriko, wakina mama ambao wana uchungu na Mbeya. Wakasema hapana, tutawapa nguo watoto makoti 10, suruali 9, magauni 3, sketi 1, jumla 23. Mabinti blauzi 18, gauni 5, sketi 3, makoti 10, suruali 9, 45. Vijana suruali 7, mashati 5, 12. Wanawake magauni 18, blauzi 14, pajama 8, sketi 2, sweta 2, makoti 2, jumla 46. Viatu pea 6, lakini maji katoni 2. Hawa ni akina mama pale Mbeya, wamekuja asubuhi, wamenifuata, wamesema tutakwenda kumuunga mkono, kukiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Wametoa vitu hivi, wanaitwa Sauti ya Mama Africa Foundation. Sasa hayo nayo tutakabidhi hapa kulingana na namna ambavyo kila kambi ilivyo na watu kiasi fulani.
Ndugu zangu Wanakyela, mbunge, tutumie mafuriko haya iwe kama ni funzo. Narudia tena, siku nyingine mtakuja kuipa lawama serikali, mtampa lawama mbunge, lakini kumbe ni nyinyi wenyewe mmeamua kwenda huko. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu siku zote. Mnatakiwa mtoke kule. Yatakuja mafuriko makubwa zaidi, mmelala ndani, mtazama wote. Sasa hapo mtasema nini? Mtakuja kusema ni pepo limewaleta kule au ni nini? Mkemee pepo? Kitu ambacho mnakifahamu toka miaka ya 70. Kwa mko tayari kuhama, si ndio? Mko tayari kuhama? Na muwaelimishe na hao wenzenu, kwa sababu nawaambia mtakuwa ni watu wa ajabu. Kila siku mafuriko yanawapata, afu serikali inakuja kuwaletea misaada kama wakimbizi. Kuna maeneo mengine nchi za wenzetu maeneo yamekwisha, ndio maana mtu anabidi arudi kule, lakini hapa hatuna shida ya maeneo Kyela ya kuishi watu. Na mkoa ameshatoa ofa hapa kwa mwelekezo nani mkuu wa wilaya na mkurugenzi, maeneo yapimwe, mpewe bure viwanja. Mnataka nini nyie? Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Zilizoathiriwa na mafuriko ziko kata 13, na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wilaya ya Kyela mwezi wa 4 tunakumbwa na mafuriko, lakini kadiri ambavyo mvua zinapungua maji yale yanaondoka. Kwa hali taharuki iliyokuwepo jana na ukiangalia leo unaweza usipate picha kamili ya hali jinsi ilivyokuwa. Na tuna majanga mawili, tuna majanga ya mvua, lakini pia kuna kata nyingine ambazo zimeathiriwa na kujaa kwa ziwa Nyasa kama kata ya Bujonde, Katumbasongwe, Kajunjumele, Matema, Lusungo na hii tena Mwaya, kwa sababu zote ziko mwambao wa ziwa Nyasa. Ziwa limejaa sana, kwa hiyo tena tangu kabla ya mwezi wa tatu, yani kabla hata ya mvua, maji tayari yalikuwa yameshaingia kwenye makazi ya watu. Lakini athari hizi kata nyingine ni mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha, na mvua hizi hazinyeshi kwenye wilaya yetu, zinanyesha kwenye zile wilaya za jirani, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Ileje, zote zinaleta maji yao huku. Kwa hiyo hizo ndizo zinasababisha mito yetu ikajaa na imejaa zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Kaya zilizoingiliwa na maji takriban kaya 264 zimeingiliwa na maji, hivyo kufanya kukosa makazi ya muda. Majengo na taasisi, jumla ya shule 4 za msingi tumezifunga na sekondari moja ambazo zimeingiliwa maji. Kama mnavyokuja mnaona hapo kuna shule mbili, shule ya msingi Penende na shule ya sekondari Mwaya. Tumezifunga kwa muda mpaka maji yatakavyoisha, kwa sababu maji hapa yanakaa siku 3 4 yanapita, wanafunzi wanarudi tena.
Mazao yaliyoharibika kwa taarifa za awali, mashamba tunashindwa kupata taarifa kamili ya ekari ngapi kwa sababu mashamba mengi yamefunikwa na maji ya mpunga na miogo. Kwa hiyo hatujapata bado taarifa kamili, tathmini haijafanyika mpaka pale maji yatakavyoisha mashambani, maafisa kilimo watafanya tathmini na kutupa taarifa hiyo. Kambi ambazo zinahifadhi wahanga tuna jumla ya kaya kambi 5. Lukuyu shule ya msingi tulikuwa na kaya 17, lakini zile leo mpaka asubuhi wameshatawanyika, wamerudi kwenye majumba yao. Kwa hiyo tumeshaitoa hiyo kambi. Hiyo ilikuwa kwa mujibu wa taarifa za mpaka jana. KKT ilikuwaje hapa ndio ina watu 11. Alafu Masebe shule ya msingi ziko kaya 17. Wale bado wapo kwa sababu kule maji bado ni mengi. Ofisi ya kijiji Marungo tuna kaya 32 ambazo hizo tumezigawanya, kuna nyumba za watu ambazo huwa hawazitumii. Kwa hiyo tumewaomba, wametupa, ziko kaya nyumba 5. Kwa hiyo tumewagawanya wale watu kuweka kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo tuna Ubaptisti Masebe kati iko hapo katikati ambao wameshindwa kufika huko nao pia kwa sababu ya maji. Hivyo kufikia jumla ya kaya 82 ambazo zipo kwenye makambi.
Tunashukuru sana kwa mkoa, tunashukuru sana na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa msaada wetu na ambao umetupatia. Hapo Mungu akubariki sana. Asante.
Asante sana.